Na ako na youth leader mdogo,
Nani huru?
mtoto mdogo youth leader Senator wa Siaya.
James Orengo.
Eh?
Lazima niwachekeshe kidogo.
Wewe inform mwenzako Orengo ni gavana.
Ajui ni mtu wa Migori kitambo apande wanaambia ndege wako na madharau zaidi. So sisi kama watu wa Raila Amolo Odinga, sisi kama watu wa baba, Ruto akienda China na Oburu, mtoto yatima, mtoto ana baba ana mama, baba yake ni Raila tu.
Wewe ni mjinga mmoja wewe.
Oburu ni Oburu.
Unaundwa koti, unaundwa koti.
Raila ni pop.
Na so tunasema hivi,
Yaani hajaiundiwa koti sasa
so tunaomba hivi,
Raila ni nani?
so tunaomba hivi, ikifika 2027 chukua kura yako, chukua, toa kura yako mfuko, beba hivi,
Raila ni pofu.
Kama ID hawana.
angalia hapo
Hawana nini?
angalia miaka
Nani?
Dennis Wanjala hana ID.
Ana.
Order, order, order.
Toa, ikifika 2027 toa ID yako, angalia miaka yenye ushaishi na hapa duniani, na upige hesabu kwa hii serikali utaishi miaka ngapi? Wave kura yako na njaa. Hiyo ni 2027. Mimi naongea kama mimi, kama sijaenda mjengo yangu sikuli. Tumewapigia simu watupei. Wakati wa maandamano ni sisi tunaenda.
Washiki simu.
Wakati wa kuenda China, youth leader yetu ndiye ameenda, mtoto mdogo.
Wanaenda peke yao.
So je, sisi tumebeba hii mzigo, na msipotupea kazi tutaenda maandamano. Baba, tumechoka na majamaa.
Wala kichwa inaniuma bwana.
Tumechoka bwana.
Sasa hii wamepotea, waongei.
Umechoka na nani?
Wacha siasa ianze. Sasa na, Nuru, wewe pia unanicheka na umevaa tuktuk na koti.
Bwana.
Ona mloya.
Wewe.
Wewe tuktuk na suti unakuja kuniambia hapa.
Wewe. Yaani wewe umevaa nini?
Mr. Speaker, Jaluo ni gharama. Mr. Speaker, baadaye siku nzuri sana. Na sisi tulikubali kubeba dhambi ya William Samoei Ruto na tumebeba bado tuko nayo.
Nani alikuambia ubebe?
Na ni mzito.
Nani alikuambia ubebe?
Kaa chini, kaa chini.
Baba Raila Amolo Odinga, kaa chini. Tumebeba mzigo na mzigo ni mzito na tupewi kazi.
Wacha kufanya hii ni bwana. Pia kwa kamera bwana.
Omosa jui kamera iko chini.
Mavijana watu wapewi kazi.
Kichwa inaniuma.
Hatupewi kazi kwa nini? Na kazi iko.
Hauna masomo. Hamtarushwa bwana.
Hata kama sina makoma, sina masomo, sinipewe 2 million ni hana kitu.
Kabisa correct.
Ama akupee kazi ya kuosha choo.
Kwa pesa kuna masomo bwana.
Akienda kwa kanisa sanapeleka materere hiyo ma 2 million. Kwani si wa jacaranda hapa?
Tumekataa bwana. Kwani Ruto akienda mahali anachukua 20 million anapeleka kwa Ruto anachukua 5 million apewe Mosi wana hawezi.
Ike nicheke bwana.
Anaweza.
Na siwezi kuja Jakarta, si nitaenda. Mimi sio Nuru. Mr. Speaker.
Nuru hakupewa milioni 1.
Alikuwa 700.
Eh.
Hata
Sasa 700 ni pesa.
Omosha anasema akipewa 2 million anatoka.
7 naenda
7 unaenda.
Unaenda wapi?
nyumbani naenda kufanya nini?
Kufanya nini?
7 unaenda.
Mimi 7.
Eh.
Bwana 700,000.
Yes.
700,000.
Yes.
700,000.
Yes.
Kwetu hiyo 700,000 naenda kwetu.
Anataka kukutusi.
Najua boat moja ninapata 70,000.
Mmoja anataka kukutusi.
Niko na boat ngapi hizo? Nakuja Nairobi kufanya nini? Kununua mbuzi zangu na ng'ombe zangu nakaa hivi nyumbani. 700. Nikuja tena hapa kuja kupiga kelele. Siwezi bwana.
Anangojea milioni 1.
Na no, nani? Na kama unadhani ni uongo, mnijaribu nayo.
Wewe utakufa.
Mnijaribu.
Utakufia Mombasa.
Mnijaribu nayo.
Mombasa garage.
So babe, sisi pia Saa zingine tunakaanga chini, baadaye tunaongea na wadosi. Unajua saa hii wakitoka hapa wanafungua nini yao, sikiza kwenda kuwatch TV, wana watch Jacaranda.
Wako pamoja.
Hizo jinga zinafanya hapa, na sisi tukitoka hapa tunalala njaa. Watu wetu, Mr. Speaker, mimi naongea tu kweli. Watu wetu wenye kuna mtu amekaa hapa kutoka asubuhi amelala njaa. Hajakula. Na wewe kama mwingine.
Kama mimi usiku wa manane leo familia imelala njaa. Nilala jua kali lakini mvua imenyesha. Wamelala njaa leo.
Pole sana. Wewe unamwangalia si na familia.
So kama jana kuna mtu nilikuwa kwa TikTok yangu akaniambia Omosh, nikaitika. Omosh, mwenye kanisa mara tatu. Omosh, Omosh, ati uko kwa serikali. Nikamuuliza ndio nini hiyo? Nikajifanya sijasikia. Ati Omosh, uko kwa serikali. Nikamuuliza ni nini hiyo? Bwana alikuwa Orea. Ati mimi niko Homa Bay inatengeneza barabara sijui Mbita. Nikamuuliza mimi kama moja kababa inanihusu nini? Ati ndio nyinyi mnalia ati hakuna kazi.
Si ungeenda kazi.
Nikamwambia hivi, umefanya kazi kwa wenye walikuwa kwa TikTok yangu jana, walikuwa karibu watu 300. Nilimwambia huyo Orea hivi, oh, Jacaranda tu karibu watu 1000. Oh, usinichukulie watu 10. Nichukulie watu wangapi?
300.
Nilisikia tu Orea ameenda pop pop pop. So, wacheni kutupima. Hao watu wakubwa wakubwa hao wanakuanga tu wanaweza enda mahali popote penye wanataka, lakini sisi ni nini kitu ya kuchezea.
Katululu.
Niwafanyie nini?
Puppet.
Tuwafanyie hivi. Kama saa hii baadaye, I'm sorry to say this.
Toi puppet.
Saa hii kuna vacant yenye iko, Pope amekufa. Na kila mtu anajua Pope
Tunataka Waafrika,
Amekufa.
amekufa.
Wakatoliki wa Afrika pia
Na hatuwezi ongea mambo ya Pope saa hii.
Kenya tuko na candidate.
Na hata saa hii waseme, ati baba yetu Raila Amolo Odinga atafute Pope. Kuna watu wengine bado watapinga.
atapata.
Kuna watu wengine bado watapinga tu.
Wewe mnataka kupeleka Raila Pope tena.
Hapana, tuko hivi. Mr.
Sasa baba juu kusoma Jaba 3.
Speaker, si ati naongea kwa ubaya. By the way, hii mambo ya Pope imetugusa sana.
Wewe ni Mkatoliki.
Si Raila inaweza.
Boys, Wetangula.
Si yako sawa.
Hata ndio hiyo.
Sawa wewe.
Wewe eka hizo vitu.
Ndio hiyo.
Asante sana. Mwenye dhambi. So serikali ya Kenya, serikali ya kaunti ya Nairobi.
Then iondoze jina. Ipeleke jina ya baba.
Saa hii najua kazi iko. Na hapa tunasemaga hapa kila siku. Hatukuji Jacaranda juu kupenya kwetu. Kuna watoto wetu wenye wamesoma hapa. Sakaja. Si hata kuna kazi, mko na kazi. Si hata muona, mko nayo. Si hata kuchukua kijana mtu mwalimu ni mwalimu.